A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji katika chaneli yetu hii, biidhnillahi alkarim, katika muda huu wa sasa na saa hii, leo tunakwenda kuzungumzia majibu ya wale ndugu zetu ambao wamefanya comment katika kuweka majina yao, ili mradi tuweze kuyatazama sura zao ni sura gani. Kwa hiyo siku ya leo tunarudi tena mule mule kwamba sura yako wewe ni sura gani, kwamba kila mtu katika Qur'ani, aidha kila mtu katika dunia anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambayo sura hiyo ndiyo utakaso wa mambo yake yote. Mathalan, mtu akiwa na shida ya maradhi, mtu akiwa ni mwenye shida ya biashara, mtu akiwa anataka kusafisha mwili wake, kutoa nuksi, mikosi na mabalaa na mambo kadha wa kadha, basi arudi katika ikiwa umehangaika, umekwenda kwa waganga, kwa mashekhe, kwa wachungaji, kwa kila sampuli ya watu, lakini nyota yako haing'ari, unajisafisha unashindikana, basi nakuomba jifunze kitu hichi, nenda kasome Qur'ani ambayo ni munasaba na mwili wako, au Qur'ani ambayo ni munasaba na jina lako na mfumo wako wa mwili. Hapo mambo yatarudi kuwa safi na salama, na utakuwa barabara na utakuwa sawa sawa. Sasa endapo unataka kuwa sawa sawa, basi jirekebishe kwa kutumia sura yako ndani ya Qur'ani. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe wa dini yoyote, ila ndani ya Qur'ani unayo sura yako, labda kama hauna jina na hauna mama, yani umeumbwa tu, umejileta mwenyewe na haujawahi kuwa na jina, lakini maadamu unalo jina, basi unayo sura yako ndani ya Qur'ani, ambayo sura yako hiyo wataalamu wakiitazama wanaweza wakakuadhibu kupitia sura yako, lakini pia wanaweza wakakutibu na kukufanyia kheri na baraka kupitia sura yako iliyokuwa ndani ya Qur'ani. Lakini namna ya kuitazama sura yako ni ipi katika Qur'ani? Tunachotakiwa ni kuchukua jina lako pamoja na jina la mama yako mzazi. Wapo watu wameweka comment, mtu kaweka jina lake na la baba yake. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaangalia kupitia jina la kwako na jina la mama yako. Hapo ndipo tunaweza kupata kwamba wewe unastahiki na unatakiwa utumie sura gani kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa hapa wakati huu na muda huu, hebu tuende tukatazame majina ya watu walio comment, lakini nataka nikufahamishe, nikupe ilmu hii kabla ya kukufahamisha haya majina. Tumesema kinachofanyika ni kwamba endapo tumekugundua kwamba wewe sura yako ni sura fulani, mfano tunakwenda kumtolea mfano huyu mtu ambaye huyu pia ndiyo yeye miongoni mwa watu walio comment, anaitwa Amina, mama yake anaitwa Habiba. Huyu mtu Amina Habiba, tunachukua alif ina namba 1, mimu ni namba 40, nuni ni namba 50, ta umarubutwa ni namba 5. Ukichukua he ina namba 5, kuna b ambayo ni habi ina namba 2, kuna ye habi ina namba 10, alafu kuna Habiba, alafu kuna b tena namba 2, alafu kuna ta umarubutwa ni namba 5, ambako hesabu zote hizi zinakuwa ni sawasawa na 123, ambako 123 ukiwe compare na Qur'ani unakuta hesabu zake zimedondokea namba 9. Namba 9 katika Qur'ani tunapata ni sura gani? Ni surati Tauba. Kwa hiyo huyu Amina mwenye mama yake anaitwa Habiba, yeye anatakiwa asome surati Tauba. Aisome mara ngapi? Mara idadi ya herufi zilizokuwa katika jina lake pamoja na jina la mama yake. Mfano 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo anatakiwa aisome mara 9. Sasa hapa tunakwenda kukufundishia kupitia jina la Amina mwenye mama anayeitwa Habiba.
Utakachokifanya, utakwenda Habiba atafanya hivi, atachukua maji yake ya mvua, lakini maji yenyewe yanatakiwa yawe yamedondoka yenyewe katika chombo, yani usiende kuyakinga katika bati, yawe yamedondokea yenyewe katika chombo. Ukikosa maji ya mvua, upate maji ya kisima, yawe yametoka katika kisima, sio kile kinachopandishwa na pampu, yawe yametulia, unakwenda kuchota na chombo. Jambo la tatu, aidha ukikosa maji ya kisima, uende ukatafute maji ya Zamzam, upate maji ya Zamzam. Basi ukishayapata maji haya yoyote katika matatu haya, utakachokifanya utayasomea Qur'ani yako hii ya Surati Tauba, utasoma mara 9. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, utaanza utasoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka unatimiza mara 9. Ukishatimiza mara 9, basi kesho tena utasoma mara 9 na kesho kutwa tena mara 9, mpaka kwa muda wa siku 9 na kisomo chako umekamilisha mara 9. Lakini kama unataka kusoma siku moja uwe umekamilisha zote 9. Naam, naomba tuelewane vizuri kwamba unataka kusoma siku moja ziwe zimekamilika na zimetimia zote 9. Utakachokifanya, njia nyepesi tu, utawatafuta watu 9 ambao unaamini kabisa wana uwezo wa kusoma. Sio kila shekhe anaweza kusoma, tuelewane vizuri. Kuna mwingine ni ustadhi lakini kaishia juzu ya pili tu, lakini ni mwalimu na anajiita mwalimu. Sasa sio kila unayemuona mtu anaswali anaweza kusoma. Kuna mwingine anaswali lakini ilmu ya dini hana, hakuwahi kusoma Qur'ani. Mtafute shekhe unajua ni mwalimu wa Qur'ani, alafu mwambie nataka unitafutie watu 9. Kwa hiyo wale watu 9 wakianza bismillahirrahmanirrahim kwa pamoja, wanasoma kwa pamoja, wakaisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho, itakuwa ni sawasawa wamesoma 9. Wanarudia tena, wakirudia tena inakuwa ni 9 mara 2, inakuwa ni sawasawa na 18. Kwa hiyo wakienda tena pale wakasoma 9, wakarudia tena, wakarudia tena mpaka wakarudia mara awamu 9. Kwa hiyo inakuwa ni 9 mara 9 ambayo inakuwa ni sawa na 81. Kwa kifupi, wewe kwa siku moja unatakiwa usomewe Surati Tauba mara 81. Sasa Surati Tauba mara 81 ukiwa unasoma wewe peke yako ni ngumu, otherwise uweze kuisoma mara siku 9. La, kama hauwezi hivyo, uwatafute watu 9 waanze kuisoma hiyo sura. Wakipiga raundi ya kwanza wamesoma 9, wakipiga raundi ya pili inakuwa ni sawa na wamesoma 18. Watakwenda mpaka wapige raundi 9, itakuwa ni sawa sawa na wamesoma mara 81. Kwa hiyo wakiwa wamesoma mara 81 watapuliza yale maji yako katika kachupa tu kadogo ulichokaandaa, watayapuliza, kisha watakwenda yale maji utayawekea marashirozi yawe yananukia vizuri kabisa. Kisha yale maji unaenda kuyatia katika kindoo cha lita 10, utayamimina pale katika kindoo cha lita 10. Kisha sasa huyu muhusika atakuwa anakunywa yale maji pamoja na kujipaka mwili mzima, anajipakaza anakunywa, anajipakaza, afanye ndio maji yake ya kunywa kwa muda wa isiyopungua japo mwezi mmoja, awe ndio maji yake ya kunywa. Anakunywa asubuhi na jioni na kupaka asubuhi na jioni, kunywa kupaka, kunywa kupaka, yaani maji haya ndio yao yanamtawala. Aidha hata kama mchana atakunywa maji mengine sawa, lakini asubuhi anywe haya na usiku anywe haya, yawe ni maji safi kabisa ya kunywa. Kwa uwezo wa Allah, huyu mtu atakuwa ameusafisha mwili wake, ameondosha maradhi, nuksi pamoja na mikosi. Kama biashara zilikuwa haziendi sawa, kupitia maji haya haya unaweza ukaenda ukamwagamwaga kidogo katika biashara yako. Kama nyumba yako ilikuwa na misukosuko, kupitia maji haya haya unaweza ukachukua kidogo ukamwagamwaga katika pembe za ukuta katika nyumba yako, mambo yatakwenda kuwa safi na salama. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ya kupitia jina la huyu Amina Habiba. Lakini pia tulitoa fursa tukasema, endapo mtu anahisi sehemu alipo hakuna watu wa kuweza kumsomea, hakuna maustadhi wa kuweza kumsomea, Au wapo maustadhi lakini hawaamini. Unajua maustadhi watu siku hizi hawaaminiki. Mtu unaweza ukampa kazi lakini asikufanyie inavyostahiki, na pengine wewe hujui, na mtu akaona hii sura ni ndefu sana, kwa sababu surati Tauba ni sura ndefu sana, sio sura fupi, ni ndefu. Sasa pengine mtu akaona kwenda kuwatafuta watu 9 akaanza kusoma pia ni kama vile kujivuruga. Atakuja tu atakwambia nishakusomea, anakupa yale maji, anakuambia nimekusomea, kumbe hakuna alichokifanya, anataka umpe tu ile swadaka yako. Sasa kinachotakiwa ni kwamba ukiona pengine hawa watu wanaweza wasio waaminifu kwangu, basi fursa tumekupa, tutafute sisi wenyewe. Njoo katika WhatsApp niambie, ustadhi, mimi nina sura fulani ulinitajia, ila sura hii inasomwa na watu 9, nilikuwa naomba kazi hii unifanyie wewe. Basi mimi nitakupa utaratibu wa kuwapata watu 9. Tunao vijana wetu 9, alafu watakusomea na wewe utawapatia swadaka yako ambayo tutakayokueleza. Insha Allah, hiyo ni kazi ambayo tunaifanya na tunawasomea watu wengi, na hata kama uko mkoa tutakusomea na tutakutumia, na kama uko nchi nje ya nchi pia tutakusomea na tutaituma kwa njia ya DHL, au kama kuna ndugu ambaye atakayekuwa anakuja huko tutampa, atakuletea, lakini pia utailipia gharama ya DHL. Aidha tutamkabidhi mtu ambaye pengine ni rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako aweze kukuletea. Insha Allah mpaka hapo mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa huu ndio mfano mzuri ambao tumekupa kwa wewe ambaye utakayekuwa unafuatilia kitu hichi. Dada yangu, dada Amina, Amina mwenye mama anayeitwa Habiba, mpaka hapo tumetolea mfano jina lako, na ndio tumefundishia jina lako, na ndio majibu yako ndio hayo, kwamba surati Tauba ndio majibu yako, na utafanya kama tulivyokuelekeza insha Allah. Tunakwenda sasa mtu wa kwanza ambaye ndio mtu wa pili katika siku hii ya leo, kwa sababu tayari Amina tumekwisha malizana naye. Mtu wa pili tunakwenda kumpata anaitwa naye Amina Mkuja. Huyu anaitwa Amina Mkuja. Amina Mkuja, naam, Amina Mkuja huyu kauliza swali tu, huyu hakuleta jina. Huyu kasema swali lake ni jinsi ya kufanya hesabu. Jinsi ya kufanya hesabu ni kutumia abjadi. Majibu ni kwamba jinsi ya kufanya hesabu ni kutumia abjadi. Utatumia abjadi, tafuta juzuu ina abjadi, utatumia abjadi kwa zile hesabu. Maana yake utachukua kama ni Amina, kama wewe unaitwa Amina, alifu ni 1, mimu ni 40, nuni ni 50, te marubutwa ni 5. Kwa hiyo ukiangalia katika abjadi haya majibu yote utaweza kuyapata. Kwa hiyo dada yangu, dada Amina, tumia abjadi, haya ndio utaweza kupata majibu ya namna gani uweze kupata hesabu vizuri ipasavyo za jina la mtu. Kwa hiyo Amina Mkuja yeye hakutuletea jina bali katuuliza swali. Lakini pia tunaye Zuhura mwenye mama yake anaitwa Mwanaisha, ambaye huyu Zuhura mwenye mama anaitwa Mwanaisha, huyu yeye jina lake kuna Z ambayo ni 7, kuna he ni 5, kuna re ni 200, kuna ta marubutwa ambayo ni 5, kuna mimu ambayo ni 40, kuna wau ambayo ni 6, kuna nuni 50, kuna ye 10, kuna ye tena 10, kuna shini ambayo ni 300, kuna alif ambayo ni 1. Jumla yake zote hizi tunapata ni sawasawa na 634. 634 hii tunakwenda kuibageni na Qur'ani, tunapata jibu ni sawasawa na sura ya 64. Sura ya 64 katika Qur'ani. Kwa hiyo huyu nani huyu? Huyu Zuhura mwenye mama yake anayejulikana kwa jina la Mwanaisha anatakiwa asome sura nambari 64. Tungeweza kuwa tunawaacha tu, katafute sura ya 64 ni sura gani, utajua mwenyewe. Ukipata umekosa, utajua mwenyewe, utafute ni sura gani, ili mradi uanze kuisoma mara idadi gani. Lakini la, sisi hatuyafanyi hayo, sisi tunawasaidia ndugu zetu mpaka na sura zenyewe ni sura gani. Insha Allah, sura ya 64 ni Surat At-Taghabun. At-Taghabun utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa hiyo huyu dada Zuhura Mwenye mama yake anayeitwa Mwanaisha anatakiwa At-Taghabun aisome mara 11. Kwa hiyo kama tulivyosema atasoma 11 mara 11. Nafikiri mpaka hapo tunakuwa tunaelewana. Dada Aisha atasoma 11 mara 11, ambaye ukisema 11 mara 11 inakuwa ni sawasawa na 121. Kwa hiyo Suratu Taghabun anatakiwa aisome mara 121. Aisome mara 121. Kama ataisoma kwa muda wa siku moja, isome mara 121. Sasa Taghabun ni sura ndefu sana, alafu kwa muda wa siku moja uisome 121, subhanallah, kwa wewe peke yako hautaweza, hata kama ni bingwa vipi wa kusoma Qur'ani, utasoma mpaka mdomo utaota sugu. Lakini sasa ili uisome kwa wepesi, watafute watu 11, alafu wale watu 11 waisome kwa raundi, kwa pamoja. Bismillahirrahmanirrahim, yani wanasoma huku wanaenda kwa pamoja, wanasoma kwa pamoja, yani kwa sauti moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Hiyo ndio Suratu Taghabun, lakini mnakwenda kwa pamoja, mnamaliza. Kisha mkishamaliza, maana mwisho kabisa unamaliza alimul ghaibi washahadati alazizul hakim. Hiyo ndio aya ya mwisho katika Suratu Taghabun. Afu mnaanza tena bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, mpaka mwisho wa hii sura. Mnarudia mnarudia mara 11. Mkishamaliza mnapuliza yale maji katika kile kichupa pap, mnayatia marashirozi, maji ya mvua au ya Zamzam au maji ya mvua au maji ya Zamzam au maji ya nini ya kisima kama tulivyosema. Insha Allah, wewe unatakiwa usomee Suratu Taghabun, dada yangu, dada Zuhura mwenye mama yake Aisha. Naam, kama una swali utatuona WhatsApp, unataka kusomewa, unataka namna ya kusoma utatuuliza WhatsApp, tutakuelekeza zaidi. Lakini tunaye Abdul Fattah mwenye mama yake anaitwa Fatima. Abdul Fattah mwenye mama yake anaitwa Fatima. Huyu Abdul Fattah tuna Abdu ya aini ni 70, b ni 2, dali ni 4, lam ni 30, f ni 80, t ni 400, kuna alif ambayo ni 1, kuna he ambayo ni 8, alafu tunakuja fe ni namba 80, kuna alif ni 1, kuna toe ni 9, kuna mim ni 40, kuna ta marbutwa ambayo ni 5. Yote na yote inakuwa ni sawasawa na 729. 729 tukiifanya kuinasibisha na Qur'ani, hapa tunakwenda kupata sura ya 45. Sura ya 45, huyu mtu anatakiwa Abdul Fattah aisome sura ya 45. Sura ya 45 ni sura gani? Sura ya 45 ni Suratul Jathia. Suratul Jathia. Kwa hiyo Abdul Fattah anatakiwa asome Suratul Jathia. Lakini Suratul Jathia aisome mara ngapi? Aisome mara hesabu idadi ya jina lake ambayo ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Nimekosea. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Aisome mara 13. Kwa hiyo na yeye kama kawaida atawapanga watu 13 Abdul Fattah. Ikiwa hawezi basi tuone sisi tutakufanyia watu 13. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, Hamim ambayo ndio Jathia hiyo. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim Inna fis samawati wal ardi la ayatin lilmu'minin, mpaka mwisho wa sura. Kwa utasoma hiyo mpaka mwisho wa sura, Suratul Jathia mpaka mwisho wa sura. Kisha sasa wakati unasoma Suratul Jathia, mko kwa pamoja, mnaenda kwa pamoja, mnamaliza aya ya mwisho kabisa inasema walakul kibriyau fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Mmekwisha maliza aya ya mwisho, mnaenda tena kuanza aya ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilul kitabi minallahil azizil hakim, mpaka hiyo mara ya pili mnakwenda mnamaliza, mnarudia tena mpaka mnafika mara 13. Mnafika mara 13. Hapo mtakuwa mmefika mara 13, ambako kitaalamu tunasema 13 mara 13 inakuwa ni sawasawa na 169. Kwa hiyo Qur'ani ya Suratul Jathia mtakuwa mmeisoma mara 169 kwa muda wa siku moja. 169 ni nyingi sana. Kwa wewe peke yako huwezi ukaimudu, lazima uweze kusomewa na watu 13, ushirikiane nao. Abdul Fattah tumemaliza. Tunakwenda kwa ndugu yetu nani huyu? Huyu Alia Asma. Alia Asma, jina lako nilikwisha litazama, angalia katika video iliyopita. Alia Asma umerudia mara ya pili na yakumbuka ya majina. Hapa nilipopanga majina yenu nimepanga majina yaliyopita. Yaliyopita ninaona kuna Alia ambayo tayari nilikwisha imaliza, ilikuwa ni namba 7. Namba ya kwanza tulikwenda Saidi mwenye mama Fatuma, ya pili Kasim mwenye mama Sabitina, watatu alikuwa Ismaili mwenye mama Apolini, watatu wanne alikuwa ni Sharifa mwenye mama Mariam, watano alikuwa ni Mutuku mwenye mama Kamathe, wa sita alikuwa ni Mabula Nyabusu. Huyu tulisema tunamwacha kwanza, hatukumfanyia translation yake. Alafu namba 7 tukampata Alia. Huyu Mabula Nyabusu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Ibrahim. Kumbukumbu ninazo hapa. Alikuwa anaitwa Ibrahim lakini asili yake ni Mabula. Lakini huyu anaitwa Alia Asma, alikuwa ni namba 7. Tulimfanyia utaratibu wake na tukamwambia sura yake ni Fatir, ambako hesabu zake zilikuwa ni 149. Kwa hiyo nakuomba Asma, Alia Asma, maelekezo yako yote utayakuta katika video yetu iliyopita. Muwe mnatazama, msiwe mnaweka majina mara mbili mbili. Muwe mnajaribu kuangalia video ya nyuma imetaja jina langu. Baada ya kutoka Alia ndo tukamtaja Zaie Salama, kuna Saidi ambaye Fatuma, kuna Ahmadi Khadija, kuna Tatu Mwana Hamisi, kuna Mwamtolo Maua, nayo wote hao tuliwataja wote wote wote. Huyu ticha Omari Ame wa kutoka Zanzibar, yeye tulimwambia hatuwezi kwa sababu wewe umeweka ticha, ticha tujui ticha ndio jina lako au Omari ndio jina lako, lakini Ame ndio mama yako, bado mpaka saizi hatujajua. Kwa hiyo kuna Fatuma Wanyora, kuna Atharasi Hawa, kuna Suleimani Fatuma, kuna Aisha Mariam, hawa wote tuliwatazama. Naomba nyinyi mliopita msiwe mnaleta majina yenu mara mbili mbili, mtakuwa mnafanya faulo sasa. Sasa inshallah tumemalizana na nani huyu? Huyu tumekwenda kummaliza ambaye alikuwa ni nani wa 45 ambaye ni Abdul Fattah Fatima. Tunakwenda Ali ya Asma, kama nilivyosema tumekwisha kumalizia jambo lako katika video ya nyuma. Tunakwenda Mkasi Amina, bila shaka atakuwa ni Mzanzibari huyu, kina mwana Mkasi hawa. Mkasi. Sasa kwa kuwa yeye katuambia ni Mkasi, basi na sisi tunapeleka vile vile kulingana na jina lake alivyotuambia. Mkasi, Mkasi Amina, Mkasi Amina biidhnillahi alkarim. Huyu naye tunakwenda kumfanyia hesabu za jina lake. Mkasi, Mkasi, jina lako wewe linaanzia na mimu ambayo ni sawasawa na 40, kafu ni sawasawa na 20, alif ni sawasawa na 1, sin ni sawasawa na 60, Mkasi, alafu ye ni sawasawa na 10, alafu tunakwenda kupata alif 1, mimu 40, nuni 50, ta umarubutwa ni 5. Jumla yako Mkasi tunakupatia hesabu zako ni 217. 217 tunakwenda kuikompea na Qur'an, tunapata ni sura ya 103, sura ya 103. Allahu Akbar. Sura Ya 103. Sasa sura ya 103 ni sura gani? Tunakwenda kuitazama hapa kwa mujibu wa Qur'ani. Sura ya 103 Mkasi. Allahu Akbar. Kama nilivyowaambia, tutumie maji ya mvua na maji ya mvua pamoja na maji aidha yawe maji ya kisima au yawe maji ya Zamzam. Tunakwenda kumtazama huyu mwanamkasi. Mwanamkasi tumepata yeye anatakiwa asomewe sura ya 103. Sura ya 103, tuko na kitabu cha Qur'ani kinasema ni Surat Wal Asri. Kwa hiyo mwanamkasi utakwenda kusoma surat, utasoma wal asri innal insana lafi khusri. Sasa basi utaisoma wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Huyu ni mwanamkasi au mkasi kwa mujibu wa alivyotuandikia. Kwa hiyo mkasi mama yake anaitwa Asha. Basi utasoma kwa no. Mkasi mama yake anaitwa nani? Anaitwa Amina. Kwa mujibu wa mkasi hesabu zake ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Mkasi anatakiwa asome wal asri 8 mara 8. Kwa hiyo ataipiga wal asri mara 8, atarudia tena mara 8, atarudia tena mara 8. Kwa hiyo mkasi akisoma wal asri 8 mara 8 maana yake itakuwa ni sawasawa na 64. Kwa hiyo kwa siku moja mkasi anatakiwa aisome wal asri mara 64. Ni very simple, hata yeye peke yake anaweza akaisoma. Hii tena haina haja ya kuita watu, labda awe hajui kabisa Qur'ani hata alifu ndio anaweza akaita watu. Lakini nje na hapo, mwanamkasi umefaulu. Sura ndogo kabisa ambayo inakuwa ni funguo za matatizo yako yote biidhnillahi alkarim. Tukitoka kwa mwanamkasi tunakwenda kwa Fakihi, tunakwenda kwa Fakihi Asha. Huyu Fakihi yeye ana fe 80, kafu ni 20, yeye ni 10, he ni 5. Alafu Asha tuna moja ambayo ni alif na alif ya kuvuta, basi hapo tunapata 2, tunapata shini 300, tunapata ta umarubutwa inakuwa ni 5, jumla tunapata ni 422. 422 ukiingiza katika Qur'ani inatokea kubakia 80. Kwa hiyo huyu nani huyu? Fakihi mwenye mama yake anaitwa Asha, yeye anatakiwa asomewe sura ya 80. Sura ya 80 ni sura gani? Ni sura Abasa. Abasa watawalla. Yes, ndio hiyo. Yes, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Kwa hiyo huyu anatakiwa asomewe Abasa, lakini hii naye pia ni mmoja kati ya visura vyepesi kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu nani huyu nani huyu wa Abasa? Allahu Akbar. Huyu ndugu yangu yeye kapata Abasa, ni very simple kabisa. Sura ya 80 ni Fakihi amepata Abasa. Kwa hiyo kama unaweza kusoma Qur'ani Fakihi, soma hiyo Abasa mara ngapi? Mara 1 2 3 4 5 6 7, mara 7. Kwa hiyo utasoma 7 mara 7 ni sawa na ngapi? Utajua mwenyewe kwa siku utasoma insha Allah. Sasa basi tunakwenda kuendelea na mtu wa mwisho katika siku hii ya leo. Mtu wa mwisho katika siku hii ya leo ambaye sio mwingine ni Umar Mboja. Mama yake anaitwa Mboja, yeye mwenyewe anaitwa Umar. Umar kwa hesabu ya jina lake ni nambari 360.
360 ukiikompea na Qur'ani tunapata 18. Kwa hiyo Umar anatakiwa asomewe sura ya 18. Sura ya 18 ni sura gani? Sura ya 18 ni Suratul Kahfi. Allahu Akbar, ana sura nzito kabisa. Suratul Kahfi, sura ya 18 ni Suratu El Kahfi. Omar Mboja anatakiwa asomewe Suratul Kahfi. Kwa Suratul Kahfi hapa sasa usomee mara ngapi? Tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asomewe mara 8 insha Allah. Somewa mara 8, mambo yatakuwa safi na salama. Hapa utafanya kwa utaratibu huo tuliokwenda kuueleza. Mpaka hapo tunaishia hapo, video yetu isiwe ndefu sana. Waliobakia tunakwenda kuwaeleza katika video ijayo. Tuliobaki hapa tumebaki na Shamimu Sofia mwenye mama Sofia, kuna Saifu mwenye mama Sauda, kuna Hajra mwenye mama Sakina, alafu kuna Hafidh yeye hajaweka jina, kuna Adam mwenye mama Rukia, kuna Hassan mwenye mama Tunei, kuna Muhyiddin mwenye mama Mwanakondo, kuna Mabula mwenye mama Nyabusu, kuna Anwar yeye hajaweka jina la mama he, kuna Faika mwenye mama anaitwa Sabiha, kuna Yusuf mwenye mama anaitwa Mikaya, kuna Martha yeye pia hajaweka jina la mama. Kwa hiyo sasa hao ndio tuliobakia nao ambao wao watakwenda kuzungumzwa katika klipu ijayo. Hatutaki klipu zetu ziende muda mrefu sana, zikifika nusu saa zinatosha. Inshallah tunakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu, nenda kabonyeza alama ya kusubscribe katika channel, kulike, kucomment, ili mradi uendelee kuwa ni mwanadarasa mwenzetu. Lakini pia tunaomba tutoe wito kwa wale watu ambao watakaokuwa wanaweza kutufanyia mchakato wa kutumalizia ofisi yetu hapa tulipofikia. Tunahitaji nondo takriban kadhaa, tunahitaji mifuko ya simenti, tunahitaji mbao na tunahitaji zile bodi ambazo moja zinauzwa shilingi 50,000, nondo moja inauzwa 23,000, simenti moja inauzwa shilingi 17,000. Tunasema yoyote ambaye atakayejitokeza akatudhamini hata kama ni nondo mbili, na sisi tutamdhamini kwa dua maalumu kwa ajili yake ambayo itakuwa ni zawadi kwake. Utudhamini japo mifuko miwili ya cement, na sisi pia tutakudhamini japo dua maalumu kabisa kabisa kwa uwezo wa Allah, ili mradi mambo yapate kukaa sawa sawa insha Allah. Kama unavyoona tuna rekodi, mara tunatoka, mara unakimbia kidogo, yaani unarekodi mara unakaa huku, mara unakwepa, inaingia sauti ya mtoto analia, basi mara unaondoka, unasimamisha kidogo. Rekodi yetu kwa kweli inakuwa inasumbua kwa sababu hatuna sehemu nzuri ya kurekodia. Sasa ili darasa letu lipate kwenda vizuri, manake tupo katika ujenzi wa studio, hiyo tena haitokuwa na usumbufu. Nafikiri mmeona wenyewe katika kurekodi, mara unaona kama nimetulia kidogo. Ukiona hivyo manake ujue kuna mtoto kapiga mikelele. Kwa hiyo nimetoka, nimehama, nimeenda sehemu ambako kuna utulivu. Nikitoka hapo mara umesikia sauti ya kitu fulani, basi unaona kabisa itaniharibia rekodi yangu, unahama. Kwa hiyo haya yote tunafanya hizi shughuli katika hali ya mazingira magumu sana, lakini tunakusaidieni kwa kiwango kikubwa mfanikiwe katika mambo yenu, lakini wakati huo tunazifanya kazi hizi katika mazingira magumu. Nafikiri bila shaka mmesikia mtoto hapo amelia, nimekimbia, nimehama sehemu nilipokuwa nimekaa. Haya, mwingine unasikia tena yuko pembeni yangu anakohoa. Basi ni shida tupu. Yaani hatutamani vitu kama hivi. Rekodi inatakiwa mtu uwe umetulia sehemu uko vizuri. Lakini sasa mara watoto wanakohoa, mara hivi, mara mtoto kafanya hivi, ukimkimbia, ukikimbilia huku kunatokea hivi, ukirudi hivi kunatokea hivi. Kwa hiyo tunaomba inshallah tupeane support. Ikiwa sisi tunaweza kutoa support kwenu kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya kuwasaidia, basi na nyinyi onesheni support kwetu. Hii studio ni kwa ajili ya kurusha mambo ya kheri tu, wala sio mambo ya shari. Na tunashukuru Mungu kwa wale walioisaidia, imefika pazuri. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, ila palipobakia ni padogo. Tunaomba watu wajitahidi, no, mwenye nondo tatu, nondo mbili, mwenye mifuko ya simenti miwili, mwenye bodi zile zile bodi tunatakiwa tupate bodi 4. Kwa hiyo inshallah moja inauzwa 50,000. Pengine mtu mmoja anaweza akasema mimi nitatoa bodi zote 4 kiasi cha 200,000.
Walillahi alhamdu, tutamfanyia dua mujarrab kabisa maalumu kwa ajili yake, lakini pia atapata thawabu kwa sababu amepambana katika jambo la Allah la kuweza kutoa fursa za dua na mambo mbalimbali. Inshallah haya yote tunayaacha kwenu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu il maarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.